Vyovyote mali zozote ndani ya soko?
Ndiyo tumejaribu kwa sababu kikubwa katika hili jengo kwamba moto unawaka na material mengi ambayo yamo ndani. Kwa hiyo tunajaribu kupambana ili kuokoa at least nani frame hizi za nje ili tuweze kuokoa vitu ambavyo vipo.
Na sawa, moto tunatumai kwamba ulianza kwa kiasi kidogo, na vipi sababu iliyopelekea mpaka kuwa mkubwa kiasi hiki?
Of course hadi sasa hivi hatujajua sababu, kwa sababu tumepata information kwamba kuna moto, kwa hiyo tukaja kupambana nao, bado hatujapata kwamba ni chanzo chake ni nini. Nadhani wataalamu zaidi watatoa sababu kwamba moto umesababishwa na nini.
Nashukuru kwa muda wako, nikutakie majukumu mema ya kazi. Tupo na mmoja kati ya waathirika ambaye ni mfanyabiashara ndani ya soko ambalo sasa hivi kama mnavyoona linaendelea kuteketea kwa moto. Tusikilize. Dada, habari za kwako?
Nzuri, salama, nishapoa.
Pole kwa kilichotokea. Vipi, baadhi ya mali zako umefanikiwa kuokoa?
Nimeokoa baadhi ya nusu ya mali, zingine zimepotea.
Ni biashara gani ulikuwa unafanya ndani ya soko?
Mimi nafanya biashara ndogo ndogo, nauza tangawizi, huwa nazifungiaga pembezoni ya maduka ya sokoni.
Wakati moto unaanza ulikuwa wapi?
Moto unaanza, nilikuwa nilipatwa na wageni, nikaondoka bado mapema, nikaondoka saa 11. Nafika nyumbani kwenye muda kama saa 1, napigiwa simu, naambiwa kuna moto mkubwa sana Kariakoo. Ikabidi watu wakanizuia, usiende usiende. Nikamwambia kuna mali zangu inabidi niende nikatoe. Umeona, baada ya kuja huku kuangalia mali zangu namkuta mtu anachukua vitu vangu anaondoka navyo, namzuia amekataa. Nikaambulia kutoa tu maboksi na meza nikasogeza pembeni.
Pole sana dada.
Nishapoa.
Na vipi biashara yako ilikuwa inaendeje ndani ya soko?
Biashara yangu ilikuwa ndio hivyo, biashara yenyewe sasa hivi imekuwa ni ngumu na changamoto hii tuliyopata hatuelewi tutaishije. Na wengine tuna familia inatutegemea sisi, ndo baba mama. Leo mtu ashakutia hasara mzigo kaondoka nao kama hivyo. Umeona, hatuna jinsi ya kufanya na tunategemea hapa sokoni tunapopatia hela za kula, hatuelewi tunafanya nini. Tuna changamoto kubwa sana katika maisha.
Una familia watoto wangapi dada?
Mimi na familia ya watoto watano, baba mimi, mama mimi. Nategemea pembezoni na soko ndo napopatia riziki. Leo imetokea moto kama huu, sielewi naishije na familia yangu mpaka dakika hii.
Pole, ila na imani serikali itakufanyia jambo, yani mtashughulikiwa wenyewe mlipata madhara. Pole sana.
Nishapoa.